Kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 kuanzia mstari wa 16. Nataka nisome ndio niendeleze mafundisho yangu. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa maana mwili utamani kushindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi kufanya mtakayo. Lakini mkiongozwa na Roho hampo tena chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho Paulo anaongea hapa kwenye kitabu cha Wagalatia. Anasema ya kwamba enendeni kwa Roho, yaani pigeni hatua mkielekea pale ambapo Roho anawaelekeza. Anasema enendeni kwa Roho na wala na kamwe hamtatimiza tamaa za mwili, kwa maana mwili siku zote unashindana na Roho, na Roho nao hushindana na mwili, hata hamwezi kufanya mtakalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwili mara nyingi ndio huo unatumikanga sana kukutoa katika Roho kulingana na hayo maandiko, lakini Roho nao huwa inakufutanga katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanasema, lakini matendo ya mwili ndiyo haya. Kwa hivyo wakati ule umeufuata mwili, ujue kwamba haya matendo yatakuwa ni bayana kwenye maisha yako, na haya matendo ndio yatakufuta yakutoe kwa Mungu. Ukikumbuka verse ile ambayo nilikuwa nimesoma hapo nyuma, ninasema kwamba kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 15 na mstari wa 7 pale maandiko yanasema ya kwamba mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote. Sasa hapa kuna mfurutano kati ya roho na mwili. Mwili unataka kukutoa ndani ya Yesu. Mwili unakuanga na maspiriti zake ambazo zile maspiriti huwa ndio zinasaidianga mwili kukutoa kwa Yesu, kukutoa katika uwepo wa Mungu, kiasi kwamba huwezi ukaomba lolote na ukapewa. Lakini kuna maroho, hizi maroho ndio hizi maroho zinatajwa hapa kwenye ule mstari wa 19 kitabu cha Wagalatia 5. Maandiko yanasema basi matendo ya mwili ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. Kumbuka kwamba kila chochote kinatajwa hapa ni dhambi. Uasherati, uchafu, ufisadi, hizo zote ni dhambi. Na ujue kila dhambi ambayo unaifanya inakuanga na mnyororo wake. Kwa hivyo ukifanya dhambi yote kati ya hizi ambazo zimetajwa hapa, hiyo dhambi huwa inasaidianga mwili kukufuta, inakutoa kwa Yesu. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba minyororo ya dhambi, inaongelea kuhusiana na minyororo ya dhambi. Ukisoma kwenye kile kitabu, ukisoma mambo ya Daudi, Daudi anasema ya kwamba kamba za mauti zilinizunguka. Kumbe mauti inakuanga na kamba zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kila dhambi ambayo imetajwa hapa, uasherati, uchafu, ufisadi, baada ya kuwa umeitenda, huwa hiyo dhambi inasaidianga mwili kukutoa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kila kitendo cha kufunga huwa unaifungianga ile dhambi, unaweka ukuta kati yako na ile dhambi, kiasi kwamba ile dhambi haiwezi ikakufuta tena, haiwezi ikakutoa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa ile dhambi haiwezi tena ikakufanya usije ukaenenda katika roho tena. Sasa kwa hivyo ukiwa, maandiko yanasema mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote. Kwa hivyo kufunga huwa kuna funganga haya matendo yote ya mwili ama hizi maroho zote ambazo zinasaidia mwili kutoa katika uwepo wa Bwana. Matendo ya uasherati, maana mtu aliyefunga hataweza kufanya uasherati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haswa mtu aliyefunga kuacha chakula, maana chakula ndio huwa kinatia mwili wako nguvu, lakini ukiacha kula mwili wako unakuwa una udhaifu, lakini roho yako inapata nguvu. Kwa hivyo mtu akiacha kufunga na kuomba, zile maroho zinakuwa kamba zake hazina nguvu tena. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya, hapo ndio nataka tuende kitabu cha Isaya, Isaya 58, nadhani itakuwa ni Isaya 58, Isaya 58 bali ule mstari wa 6, maandiko yasema, je, Saumu niliyoichangua sio ya namna hii? Huyu ni Isaya anaelezea kuhusiana na ule mfungo ambao Mungu ameuchangua. Anasema saumu niliyoichangua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu. Kwa hivyo wakati ule ambapo unapofunga, zile maroho za uasherati, zile maroho za uchafu, zile maroho za hasira, zile maroho za ufisadi, huwa unakata hizo nira ama hiyo mnyororo ya hizo dhambi, inakuwa hizo dhambi haziwezi kukufuta tena zikakutoa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo utazidi kukaa ndani ya Bwana, utazidi kukaa ndani ya Yesu, na ukiomba chochote itakuwa ni bayana unakipata. Kwa hivyo mfungo huu unamsaidia mtu kukaa ndani ya Mungu. Kufunga huwa kunamsaidia mtu kukaa ndani ya Yesu kiasi kwamba kile ambacho kilikuwa kinakutoa kwa Yesu, hizo nira zote unazikatakata. Ndio maana Isaya anasema ya kwamba, je, saumu niliyoichangua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu. Kwa hivyo unapofunga, kitu cha kwanza ni kwamba unafaa uhakikishe kwamba unakatakata ile minyororo ya ile dhambi ambayo ilikutoa kwa Mungu, zile nira zote ambazo zinakuanga zinakutoa kwa Mungu. Maana kila dhambi ambayo unaifanya inakuanga na mnyororo ambao unakufuta, unakutoa kwa Mungu, unakutoa kwa Yesu, unakutoa katika uwepo wa Bwana, unakuwa uko ndani ya Yesu tena. Kwa hivyo hata ukiomba chochote hakuna kile kinaweza kutokea. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Isaya, maandiko yanasema, kwa maana mkono wangu sio mfupi usipate kuokoa, na sikio langu sio zito lisipate kusikia, lakini dhambi zenu zimenitenga mbali na nyinyi. Kwa hivyo dhambi, kwa sababu inakuanga na mnyororo, inakufutanga, inakutoa katika uwepo wa Bwana, unakuwa uko ndani ya Yesu tena. Kwa hivyo hata ukiomba chochote inakuwa Yesu, Mungu hawezi akasikia, kwa maana umepelekwa mbali sana na Yesu. Sasa mfungo, maandiko yanasema hii ndio saumu niliyoichangua, kukata kila nira zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukata kila nira zote ambazo zilikuwa zimekufunga zinakutoa katika uwepo wa Bwana. Nataka tusome tuendelee pale mbele. Nasema hivi, je, saumu niliyoichangua sio ya namna hii, kufungua vifungo vyote vya uovu, kuzilengeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mfunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako? Hapo ndio nataka uelewe sasa. Maandiko yanasema sio kuwagawia njaa wenye chakula chako. Hauwezi ukaelewa hiyo fesh mpaka urudi wakati ule Yesu anapoulizwa na Mafarisayo na walimu wa sheria. Kuna siku Yesu aliulizwa, kwa nini wanafunzi wako hawafungi? Akawapea jibu akawaambia kwamba muda wanafunzi wakiwa katika karamu, wakiwa na bwana harusi, hawafai kufunga. Anawaambia hauwezi ukamlazimisha aliye ndani ya sherehe afunge. Yule ambaye ako na bwana harusi hafai kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiye bwana harusi hapa, anajipresent kama bwana harusi. Kwa hivyo ina maana mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo hafai kufunga kulingana na maandiko. Kitabu cha Luka mlango wa 5 na mstari wa 35. Mtu akiwa ndani ya Yesu hafai kufunga ili apate chochote, maana tayari uko na yule ambaye anafaa kukupea chochote. Lakini ikitokea kwamba umeondolewa, ndio maana ule mstari wa Luka mlango wa 5 mstari wa 35 maandiko yanasema mpaka siku watakapoondolewa, yaani mpaka siku ile ambapo utafutwa na tamaa zako, utafutwa na dhambi, uondolewe kwa Yesu, hiyo siku ndio unafaa kufunga, ili ufunge kile ambacho kimekuondoa kwa Yesu, ukate nira za kile ambacho kimekuondoa kwa Yesu, urudi kwa Yesu. Huyu ni Yesu anaeleza. Kwa hivyo kiufupi, huwa tunafunga kwa sababu hatuko ndani ya Yesu. Watu wengi wanajua kwamba mtu anafaa afunge ndio apate nguvu. Hapana, hakuna vesi ina support kwamba ukifunga unapata nguvu. Lakini ile vesi ambayo inaongelea ni kitabu cha Acts of Apostle. Inasema kwamba ule mlango wa kwanza mstari wa 8, maandiko yanasema ya kwamba mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kati ya Yerusalemu na Yudea na Samaria na hata mwisho wa ulimwengu. Unapokea nguvu baada ya kuwa umepokea Roho Mtakatifu ndani yako, baada ya kuwa uko katika uwepo wa Bwana, hapo ndio unapokea nguvu. Lakini haupokei nguvu kwa sababu ya kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba huwa kuna kuandaa wewe, kuna kutengeneza wewe ili ukue ndani ya Yesu. Barikiwa sana, tupatane kwenye sehemu ambayo inafaa.